Leo asubuhi, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini KBC Daktari Naim Bilal na afisa mkuu mtendaji wa tume ya filamu nchini Timothy Owase walitia saini mkataba wa utekelezaji wa mradi wa Studio Mashinani. Daktari Bilal alisema KBC itaendelea kutekeleza jukumu kubwa katika utayarishaji wa vipindi vya redio na televisheni, mbali na kuwasaidia vijana kuuza miziki yao na vipindi vingine wanavyotayarisha.
We are not just going to stop at audiovisual productions. Those outputs are going to be marketed by KBC through our channels, and this is going to happen for free. We shall be able to broadcast music and other outputs of a creative nature on KBC Channel 1 and Y254, including our radio services.
Aliongeza kusema kwamba lengo la muda mrefu la mradi huo ni kukuza vipaji vya vijana kwa kuhakikisha studio ziko karibu nao.
We have established so far 5 studios in various parts of the country, and the ultimate goal is to have a studio in each and every county. And this is a project KBC is determined to implement with KFC.
Matamshi ambayo aliungwa mkono na afisa mkuu mtendaji wa tume ya filamu nchini Timothy Owase, ambaye alikariri umuhimu wa utayarishaji vipindi vya hali ya juu na akatoa wito kwa wazazi wawaunge mkono watoto wao wanaotaka kujiunga na sekta ya ubunifu wa sanaa.
As you are all aware, content is king, and the future of employment is in the creative industries. So let us create this avenue, provide opportunities, and encourage more creative talent to participate in this particular sector.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.